Mtaa wa Kipunguni, kata ya Kipawa, baadhi ya wakazi wa eneo hili wakiwa kwenye harakati za kubomoa makazi yao wenyewe huku wakisubiri fidia ya zaidi ya shilingi bilioni 140. Mbali na makazi, mpango wa kuyaondoa makaburi yaliyo katika maeneo hayo unaratibiwa na jiji la Dar es Salaam.
Kwa hiyo serikali inaendelea na utaratibu wa kulipa fidia kwa wale wakazi. Sasa katika kulipa fidia wakazi wale na zile nyumba hata kupita kwa sababu utakuta zimewekewa alama za X na nini. Taratibu za kulipa fidia zinaendelea na zinasimamiwa na mkurugenzi wa TIA. Lakini pia kuna makaburi, kuna watu walikuwa wanazikana mle. Kwa hiyo kuna makaburi sehemu, makaburi ya jumuiya sehemu kuu mbili, lakini pia kuna makaburi ya kifamilia sehemu 8.
Hili ni eneo la makaburi ya Kipunguni Mashariki lenye makaburi 124 miongoni mwa zaidi ya makaburi 600 ambayo yanatarajiwa kuondolewa katika eneo la Kipunguni.
Nasikitishwa ndio, lakini ni hatua mojawapo ya kwa sababu eneo hili tunahama na wao wameelekeza kwamba tunahamisha makaburi haya yanahamishwa kupelekwa Mwanagati, ni hatua moja nzuri.
Mimi mwenyewe hapa pia nimezika mtoto wangu hapo, mtoto wa mdogo wangu Kipunguni Mashariki hapo nyuma hapo, umeona. Kwa hiyo mchakato huu sisi hatujakataa, tumepokea tu kilo safi.
Tumepokea kwa wakati kuhamisha makaburi, tumeenda tumejiandikisha.
Kwa makadirio ambayo tunayo mpaka sasa, tunakadiria kufikia wakazi takriban 600 ambao wamefanya mazishi kwenye maeneo haya ya mtaa. Kwa hiyo kwa sasa hivi tupo kwenye hatua ya uandikishaji wa awali na tumetoa miezi mitatu kuanzia tarehe 1 mwezi wa 9 mpaka tarehe 1 mwezi wa 12.
Hatimaye tumefika katika eneo la makaburi ya Mwanagati hapa Dar es Salaam, eneo ambalo tumeelezwa lina uwazi wa mita za mraba 25,000 kwa ajili ya kuzikia. Tumepata nafasi ya kuzungumza na serikali ya mtaa katika eneo hili.
Sisi kwetu tamko likitoka ni sheria. Tulishapewa utaratibu kwamba wanakuja kuzikwa, tukaanza kuandaa. Unaona eneo liko safi, tumeanza kutengeneza na tulikuwa tunatengeneza kabisa mahali pa kupokea hizo 600, na kama unavyoona eneo hili hapa, mwaka jana tumepokea wengine kutoka Vingunguti.
Mwaka 1995 serikali ilitangaza kuchukua eneo hilo la Kipunguni ili kupisha upanuzi wa uwanja wa ndege, na baadaye likafanyiwa tathmini ya kwanza ili wananchi walipe fidia, lakini haikufanikiwa hadi tathmini ilipofanyika upya mwaka huu, malipo yakisubiriwa. Ahimidiwe Olotu, Azam News, Dar es Salaam.
Azam TV, burudani kwa wote.